NBC Championship League. Championship League Highlights.
Boss, boss. Wanamkosa top nyota kadhaa katika kikosi. Kwa hiyo mchezo
Pili dua likiendelea kupigwa na timu mwenyeji kikosi cha Mbuni Football Club akiongozwa na nahodha Pobu Kababunda la moja kwa moja katika kikosi, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Mbeya City wakiwa wamejiweka vizuri kabisa kuhakikisha wanavuna alama nyingine. Mechi iliyopita sasa ni muda kuweza kuzitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza. Umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Mbuni Football Club. Mimi ni Fantastic Gomaka Bobo Mkali, niko hapa na Kennedy na mabao yote ambayo anafunga katika michuano ya NBC Championship League. Haya, Mbeya City sasa umiliki Malaki Joseph, Aidan Lasmus ameianza tafuta Eliud Ambokile chini ya ulinzi wa Edu, ameianza na Aidan chonga ndani katika nafasi ile, kaa vizuri Yunus Lema dogo dogo. Haya, kaa vizuri Ntobi. Marco Ferdinand ameweka kwenye njia, ameweka mtu chini sasa, anayepokea Eliud Ambokile katika nafasi, Ambokile tena fanya seta, weka shuta chini, imekwenda nje ile.
inakosekana ni nafasi ambayo nafasi kama hizi ukitengeneza nafasi dakika za mapema kama hizi inatakiwa uzitumie kwa sababu biashara
Viungo ambao anatumia miguu ya kushoto. Haya, ameweka ndani katika nafasi ile, Luka kichwa Madereke, kama hata vizuri Jeremia Kisubi kwenye maa yake. Alikuwa anaifukuzia Aderebua katikati ya uwanja. Piga kumtafuta Maraki Joseph, kaa vizuri Kalimu Mfaume ameondoa mbali Ambokise Mwaipopo. Haya, imechezwa, iko chini Maraki Joseph anaingia tena katika nafasi, Maraki Joseph anafanya weka shuta chini magongo yale, yafunga Maulid Shabani. Mshambuliaji wa zamani kikosi cha Singida United. Amewahi kucheza pia Kitayosa. Maulid Shabani amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye mara kadhaa amekuwa na uwezo wa kuzipandisha timu daraja, lakini inavyopanda yeye urejea tena. Ferdinand Makoe haya amecheza katika nafasi sasa ile Maraki Joseph tokea Deba mwanajeshi huyu. Haya sasa Mwangosi Baraka Michael cheza Saif Shaban weka shuti moja kwa moja gonga mtu ile. Ramadhani Ntobi pasi elekezi kumtafuta Yunus Lema dhidi ya Jeremia Thomas, pana ndani sasa Shaban Saif kama mtu vizuri weka shuti moja kwa moja Lema Yunus Saif Shaban weka cross chini kwa chini katika nafasi, cheza Mwangosi amecheza ile imekwenda nje. Hey.
ni ndio namna ambavyo wengi wanakuwa wanaitarajia.
Haya, imetengenezwa na Adelibua kumtafuta Malaki Joseph, amegonga kichwa ile kwenda nje, mpira kurusha kuelekea katika lango la kosi ya Mbeya City. Ambokise Mwaipopo kwa umiliki. Kalimu Mfaume amemkamua mtu vizuri, mmoja kati ya mafullback wa kushoto wazuri kabisa. Hussein Idi Mbuni sasa anamiliki boli. Masenje Jesto Pobu Kababundala ametengeneza kumtafuta Chonya, Alvin Chonya miliki kwake, mekwa David Mwasa, pana ni Fred Mlelwa fanya haya. Jesto Masanja amecheza chini kwa chini ile. Michael Mwinga, Kalimu Mfaume amekunja ndani sasa kumtafuta nani, Luka kichwa kile Mwangosi, ni goal kick kuelekea katika lango la kikosi.
Shuhudia mchezo mzuri na hii hapa tunashuhudia kwa sasa hivi. Yes.
Haya, Rasmus Aidan kwenye miliki, cheza pasi ile elekezi. Mewai Samuel Kasanga. Umiliki ni kwa upande wa Mbuni Football Club. Ianza gonga kichwa Mwangosi. Chonya Advance amechukua nafasi, weka pasi ile, kaa vizuri Samson Madereke ameiondoa. Haya sasa Eliud Ambokile anaingia sasa ndani, Eliud Ambokile katika nafasi dhidi ya Hussein Idi, weka cross ile imekwenda nje. Chonga ndani Rasmus Aidan kumtafuta Eliud Ambokile, kaa kwenye kifua chake, fanya mazambi dhidi ya Hussein Idi. Application ya StarTimes on, utapata fursa pia kuipata TV3 na utaendelea kutazama matangazo mubashara kabisa kupitia simu yako kiganjani. Umiliki ni kwa Mbeya City hadi Libua. Haya, weka pasi elekezi kumtafuta Rafael Siame. Ngoja tuweze kuona kama haya. Ambokise Mwaipopo ameichonga ile, Luka kichwa. Haya, katika nafasi Advance Music Lunga kichwa David Mwasa. Pobu Kababundala cheza tena, iko juu amecheza. Haya, Shaban Saif. Haya. Chonga karibu Mfaume gonga watu ile. Cheza tena Makoe Ferdinand kwa upande wa Mbeya City. Naondoka na boli, piga pasi elekezi ile.
Fika vizuri Ambokise Mwaipopo. David Mwasa kwa kifua chake. Haya, michezo iko juu sasa. Luka kichwa ameiondoa. Pobo Kababundala kwa Mbuni Football Club. Cheza kwa Yunus Lema, weka ndani katika nafasi ile. Kamata vizuri Jeremia. Gonga kichwa Rasmus Aidan. Ramazani Ntobi. Cheza na Makoe Ferdinand. Cheza David Mwasa. Haya ni faida kwa upande wa kikosi cha Mbuni Football Club. Timu kwa upande wa kikosi cha Mbuni akiwa katika hali za nyumbani dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Mzunguko wa 13 wa michuano ya NBC Championship League ndani ya TV3 tu pekee. Makoe Ferdinand.
Fanyia kazi na wanaifanyia kazi kweli kweli. Mbuni hawatengenezi nafasi nyingi, Mbuni hawaleti madhara katika lango la Mbeya City mpaka sasa hivi.
Haya, kimbilia Shaban Seif kwa upande wa Mbuni lakini anafanikiwa kuchukua Ramazani Ntobi. Mwakalinga mwisho ishara urusho kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Yunus Lema. Tazama cheze na nani ameamua kucheza. Cheza na Madereke, pasi elekezi imechezwa. Haya, weka kosi ya ndani kabisa na Siame. Luka kichwa amekosa. Goli kick kuelekea katika michezo Kasanga iko juu. Luka kichwa Mwongosi, Madereke amefanikiwa kucheza. Cheza na Ramazani Ntobi. Adili Bua kwa umiliki wa pande kwa Mbeya City. Sogeza timu juu. Bua Adili. Haya. Mekwa sasa Rafael Siame. Siame Rafael amemchukua mtu ile Siame. Siame amecheza ile. Tafutwa Karimu Mfaume kwa Mbuni Football Club amecheza vizuri na Ambokise Mwaipopo. Karimu Mfaume. Haya. Si. Meanzo haraka haraka na Mbuni. Mwaipopo Ambokise. Bunda la Po. Cheza mbali Ambokise Mwaipopo. Kifua chake Aidan Lasmus ameiga Masanja Jesto. Madereke kwa Mbeya City. Makoe Ferdinand. Cheza pasi ya chini kabisa kumtafuta Dambo kila ameweka chini ile. Adili Bua! Adili Bua. Weka shuti moja kwa moja ile. Tinga wafuni, fanyiwa mazambi yote Ambokile kadondoka kwake. Kainyosha moja kwa moja kamshinda Samuel Kasanga.
Ni sehemu ambayo kama pengine angekosa anaweza kalaumiwa kweli kweli, lakini shuti kale ambao ameweza kulipiga na kumshinda mlinda lango, lakini kazi kubwa ambayo amefanya wa kusifiwa ni Eliud Ambokile. Yeye ndiye aliyepika hiyo, yeye ndiye aliyetengeneza kila kitu kuhakikisha kwamba Mbeya City wanafurahi. Kwa sasa Mbeya City wanafurahi, lakini kazi kubwa kafanya Eliud Ambokile.
Benchi la ufundi kwa upande kikosi cha Mbuni Football Club, wachezaji wakiwa wamejinamia chini kwa kile ambacho kimeweza kutokea mapema kabisa. Rajab Salum mlinzi wa kati akiinama chini, hajapendezwa na kile ambacho kimeweza kutokea. Bao la mapema katika dakika 45 za kipindi cha kwanza likifungwa na kiungo wa zamani kikosi cha Tanzania Prison Adili Bua. Haya sasa Shaban Saif weka kwa Yunus Lema, weka kosi ndani kabisa. Yunus Lema imechezwa ile. Cheza alama za Ntobi imetumwa katika nafasi hiyo, kaa vizuri Samuel Kasanka. Yunus Lema kaa vizuri, Pobo Kababundala naamua kucheza na Michael Mwinga kina amechelewa, amepitia leo Eliud Ambokile. Rasmus Aidan beki ya kisasa huyo, meweka pasi kwa Malaki Joseph amecheza. Mwamuzi asema ni mpira adhabu, ucheze tofauti na mechi zao ambazo wamekuwa wakicheza katika viwanja tofauti katika michuano ya NBC Championship League.
Ya, inawezekana safari ya kutoka Mbeya kurudi Arusha inaweza kuwa ni tatizo, lakini kwenye football kila kitu huwa kinaweza kinatokea na kila kitu unapoa kutokana na aina mpinzani unaicheza naye. Unaicheza naye ana kikosi cha namna gani, ndio hicho ambacho kinawafanya Mbuni wacheze hivi. Sio kwamba Mbuni wamepoa, ni pia unaweza ukisifia ubora wa kikosi cha Mbeya City na katika mchezo huu wa leo.
Ubora kikosi cha Mbeya City kizungumza vizuri Kennedy Lucas ndio umepelekea kikosi cha Mbuni leo ni kama ile mikimbio yao isiweze kutimia, lakini pia kukosekana kwa Salim Aye kunaonekana pia kupunguza nguvu. Cheza pasi elekezi kwake kumtafuta Karimu Mfaume, atafika. Rasmus Aidan anakaa vizuri, ameiondoa mbali ile kumtafuta Edwin Ambokile. Haya sasa katika nafasi napitiwa ile, kaa vizuri Hapo Kisema Mwaipopo amecheza bado iko juu ile. Kamata vizuri Samuel Hussein Idi cheza pasi ya nyuma kwa mlinda mlango wake Samuel Kasanga. Ameicheza sasa ile kumtafuta nani? David Mwasa. Ameondoa kwa mguu wa kushoto lakini bado iko juu ile. Mwangosi amefikia. Baraka Michael Mwangosi pasi ya ndani kwake Masanja Jesto. Jesto alicheza alikwenda nje kona.
Ya ulinzi ya Mbeya City bado imeonekana hasa katika nafasi ambazo Mbuni wanatengeneza aidha kwa kupiga mashuti ama kwa kupiga cross ama hata kupenya.
Chonga Yunus Lema kona hiyo. Luka kichwa Mwangosi amecheza ile amecheza. Ameondoa. Gonga kichwa tena Ludi Ambokile. Cheza Karimu Mfaume amerejesha ile.
Zimefungwa na Mbeya City.
Luka kichwa Ludi Ambokile. Haya, Aidan amechonga kona ile. Luka kichwa amecheza ile Michael Mwinga. Cheza kwa kichwa Malaki Joseph akimwekea. Last muda ya Aidan. Weka kosa chini kwa chini amecheza ile amekwenda nje. Kona nyingine anapata kosa Mbeya City. Kona nne kwenye mchezo. Lakini ni kona ya pili kwa upande wa kosi ya Mbeya City. Mbuni akicheza kona mbili na hii ni kona ya pili kwa upande wa kosi cha Mbeya City. Rasmus Aidan kama kawaida. Chonga kona nyingine Rasmus Aidan sasa. Michael Ferdinand. Weka pasi ya nyuma inyang'anywa. Haya, ametafuta sana Shaban Saif dhidi ya Ramazani Ntobi. Saif Shaban. Haya, pasi ya kumtafuta Chonya. Kingia katika nafasi Chonya, cheza vizuri Jeremia Kisubi. Makofi yakipigwa. Haya, Hussein Idi ameamua kuanza chini kwa chini kumtafuta nani? Shaban Saif. Wekwa chini Shaban Saif. Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty. Shaban Saif yuko chini. Shaban Saif yuko chini. Penalty.
Board.
Kadi ya manjano inaonyesha kwa Mbeya City, ikionyesha kwa mlinda mlango Jeremia Kisubi kwa kile ambacho anachokifanya, kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi wakati Julius William kutokea Manyara. Ngoja tuweze kuona itakuwa na faida gani kwa upande wao. Haya, ni Buka Babundala na Jeremia Kisubi. Bundala!
Penati tamu kweli kweli, penati nzuri kweli kweli ambayo inawarudisha Mbuni tena mchezoni. Uzoefu na umakini katika kutumia nafasi inasababisha sasa Paul Bundala Bukaba anawarejesha tena Mbuni mchezoni kwa mkwaju wa penalti.
Penalti nzuri kabisa ikipigwa na Paul Buka Babundala. Alicheza upande wa kushoto wa mlinda mlango Jeremia Kisubi akaigusa kidogo, almanusura icheze, lakini kaweza kutinga wavuni na kuweza kuisawazishia bao kikosi cha Mbuni Football Club akiwa katika ardhi ya nyumbani. Mbuni Football Club 1, Mbeya City 1. Haya, gonga kichwa Mbukise Mwaipopo. Mambo yameanza upya kabisa. Rasmus Aidan ameiondoa. Gonga kichwa Rafael Siame. Makao Ferdinand ameicheza. Ameondoa mbali Mbukise Mwaipopo. Masanja Jesto. Weka pasi elekezi kumtafuta nani? Baraka Michael Mwangosi. Nzuri kabisa Michael Mwinga. Karimu Mfaume. Chonya bado iko nayo. Advent Pius Chonya. Cheza kwake Hussein Idi. Yunus Lema. Bundala. Pira kurusha kuelekea katika lango la kikosi. Kwa kichwa kile kwa akili zote. Mbukise Mwaipopo kwake Kasanga ambaye ameanza sasa na Karimu Mfaume. Mwinga Michael. Kama kuna dalili ya mvua kianza kuonekana. Luka kichwa kile Hussein Idi kwa kuna mabadiliko yote katika dakika 45 za kipindi cha pili kwa timu zote mbili. Si kocha Leonard Budeba wala si kocha Salum Mayanga kwa upande wa kocha Mbeya City. Haya, nafasi hiyo kwa Mbeya City sasa. Nafasi hiyo kwa Mbeya City. Haya, Siame weka kosa ndani kabisa ile michezo ile. Menyang'anywa boli ile, anakwenda sasa Masanja Jesto ameingilia vizuri. Fred Mlelo ameirejesha tena. Rafael Siame kwenye mguu wake ameweka katika nafasi kumtafuta Edo Ambokile. Penya penya Edo Ambokile katika nafasi. Haya sasa Fred Meko.
Sehemu kama hizo ukifanya masiara unaweza ukalia, unaweza ukasifiwa ukifanya vyema, lakini ukikosea ndio hivyo, lawama zote kwako.
Haya sasa Shaban Seif. Ngoja tuweze kuona. Jesto michezo imekwenda nje. Mpira wa adhabu wa pili kwa Masanja Jesto. Wa kwanza aligonga kuta katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wa pili umevuka ukuta lakini umekwenda nje.
Bado hajawa na umakini kwenye kupiga na kuweza kutumia nafasi hiyo ambayo alikuwa anaipata, lakini pia bado zile upigaji wake ambao tumekuwa tukizoea hatujaona.
Imeanziwa Caleb Mfaume. Chonya Advent Pius. Caleb Mfaume kwake Chonya. Weka pasi chini kwa chini ile. Hussein Idi. Cheza kwake Shaban Seif mpotea. Makoe amekaa sawa. Eliud Ambokile. Haya, kikosi cha Mbeya City. Ferdinand Makoe. Yunus Lema cheza pasi ya mbali. Mwangosi Michael. Pasi yake imekwenda nje. Kukosekana kwa Salim Oye tatizo kubwa kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande kikosi cha
Na imefanya pia Mbeya City katika safu yao ya ulinzi wanacheza kwa kurelax sana, wanajiamini. Mipira yote ambayo inafika langoni kwao wamekuwa wakiosha kwa wakati pia sahihi. Sasa hii pia kama Mbuni wataifanyia kazi inaweza kuwa pia ni hasara kwa upande wao, kwa sababu unapofika langoni kwa mtu alafu unakosa matumizi sahihi ya zile nafasi, kwa maana kwamba unakutana na kizuizi, pia inakuwa ni sio faida ama sio haileti ule usahihi kwa upande wako.
kaa vizuri Yunus Lema, lakini bado yuko kwao. Luka kichwa kizuri Hussein Idi kwa mlinda mlango Samuel Kasanga. Haya, michezo la moja kwa moja tokea Jeremia Kisubi. Fungua upande wa Rasmus Aidan upande wa kulia kwa Mbeya City. Haya, anasogeza timu juu. Rasmus Aidan bado ameingia tena ndani. Weka pasi kwa Malaki Joseph. Luka kichwa, Luta Ambokile michezo limegonga mwamba.
Sasa utumie nafasi ambayo unatengeneza, hayo mengine yanatokea baada ya kufanyia kazi nafasi ambayo umetengeneza. Fanya kazi kubwa kweli kweli Eliud Ambokile, na hii ndio kile ambacho tunasema uzoefu na ubora wa mchezaji hapa ndio inaonekana. Anaonyesha utofauti wake na baadhi ya wachezaji ambao anacheza nao katika mchezo wa leo.
Hadiribu apiga pasi elekezi ile. Imefika kwake Siame. Makoe Ferdinand. Cheza na Fai Siame. Shuta moja kwa moja limekwenda nje. Anajamini kwa nguvu la Fai Siame.
Angeweza kutengeneza nafasi nyingine nzuri zaidi hiyo ambayo yeye ameona ni bora kwake kupiga.
Hussein Idi kwa Costa Mbuni. Pasi elekezi kumtafuta Mwangosi Baraka Michael. Haya, ameiua vizuri. Iko kwake Michael. Pasi elekezi ile. Kaa vizuri sasa. Masanja Jesu anajikia katika nafasi. Vizuri. Weka kumtafuta nani? Gonga vizuri kabisa, ameiondoa ile. Mlelwa.
Alichokifanya Mlelwa unaweza ukamuuliza hapo umepigaje hapo? Ruka acrobatic moja nzuri kweli kweli.
Haya sasa Eliud Ambokile dhidi ya Yunus Lema.
Kwa mpira.
Ambokile Eliud. Weka pasi ndani. Makoe Ferdinand ameiweka kama ilivyo, imepotea ile. Chonya Advance Pius. Chonya. Buka Babundala kwake Yunus Lema. Pobu Kababundala. Haya, anafanya yake Pobu Kababundala katikati ya
Na nao mwingi ambao Mbuni wanacheza katika lango lao ambao pia haiwezi kuwa na faida kwa upande wao kwamba
Yunus Lema. Michael Mwinga. Samson Madeleke. Makoe. Ferdinand Makoe amepiga pasi kumtafuta nani sasa? Ramazani Ntobi amepenya. Ntobi Ramazan. Pasi ya nyuma kwake Makoe Ferdinand. Ferdinand Makoe. Mbeya City ni kama atafuta magoli ya kushtukiza.
ya wanaacha Mbuni wacheze, lakini wao wakienda
Makoe Ferdinand.
Rafael Siame. Siame amecheza amekwenda nje ile. Shuti la pili kwenye kipindi cha pili la Siame kwenda nje.
Pengine Mbeya City walimsoma vyema mlinda lango wa timu ya Mbuni. Amekuwa akijaribu mipira mbali kweli kweli. Nafasi timu yake kuweza kujitengenezea na mazingira ya kupata goli.
Melinda vizuri Hussein Idi. Faida kwa upande kosi ya Mbuni. Cheza pasi ya Hussein Idi kwa Kijundu Silema. Inua macho ya Kijundu Silema. Mecheza moja kwa moja kwa gonga kichwa vizuri ya Dilibua. Marco Ferdinand. Kabzu Yunus Lema. Cheza pasi hiyo. Advent Pius Chonya. Michael Mwinga kwa Mbuni Football Club. Mama kucheza na Hussein Idi. Haya, mpira kurusha umeanza. David Mwasa. Mecheza mbali kule kumtafuta Rafael Siame. Gonga kichwa kile ambacho kisema popo.
Kazi aliyoifanya Hussein Idi, na unasema beki asifiwi.
Haya sasa ameingia sasa Mwangosi. Mwangosi amemchukua mtu. Mwangosi! Anaitwa Baraka Michael Mwangosi. Bao lake la kwanza msimu akiwa na Mbuni Football Club. Bao lake la kwanza Baraka Michael Mwangosi akiwa na Mbuni Football Club. Ilichukua takribani michezo 13 Baraka Mwangosi kufunga bao lake la kwanza. Jeremia Kisubi Mkongo yuko hoi.
Wakati ambapo Mbeya City walijaribu kufanya mashambulizi, Eliud Ambukile akiwa katika eneo la kupotea, Mbuni FC wanajibu mapigo, wanafanya shambulizi la haraka haraka tu. Baraka Mwangosi anamwonyesha Eliud Ambukile, brother, unatakiwa ufanye hivi ama unatakiwa uwe katika nafasi sahihi.
Eneo la kujilinda. Haya, ngoja tuweze kuona mabadiliko haya yatakuwa na faida gani kwa upande wa kikosi cha Mbuni Football Club. Mabadiliko ya wachezaji watatu baada ya bao tu kufungwa.
Walikuwa wamenyanyuliwa hata kabla ya Mbuni kuweza kupata bao la pili.
Mwangosi imecheza ile lakini imetoka, ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbuni. Chezo na Fredi Mlelwa, Shabani Adam ipokea vizuri. Saif Adam mpokea vizuri. Samuel Kasanga kwa upande wa kikosi cha Mbuni, amua kuitoa nje. Haya, Yunus Lema ameianza sasa, amegonga juu, gonga kichwa kile Wallace Kiango, lakini imekwenda nje. Fredi Mlelwa miongeza mwendo ile, cheza vizuri, imewekwa moja kwa moja, kamata Jeremia Kisubi, ianza haraka haraka, cheza Adam Saif, cheza tena, imetolewa na Wallace Kiango, ianza Ntobi, geuka vizuri, Adam Saif ameondolewa mbali ile. Vita sasa ya Fredi Mlelwa na Mwangosi, ana mwendo kweli kweli. Mwangosi sasa anaongeza tena mwendo. Mwangosi Baraka Michael. Haya sasa dhidi amecheza nyuma. Pokea vizuri Nunda Hija. Geuza mtu sawa sawa ile. Pobu Kababundala. Cheza pasi hiyo.
Ameweka katika nafasi kumtafuta Karimu Mfaume, sasa anaingia ndani. Mfaume tena ameweka kosa ndani, ameweka chini. Mwamuzi anasema penalty nyingine. Fanya mazambi yale. Adili Bua amefanya mazambi Adili Bua kwa beki wa pembeni Karimu Mfaume. Mwamuzi wa kati Julius William kutokea Manyara anaonyesha kama ni mkwaju wa penalty kwa upande wa kikosi Mbuni Football Club. Hali mbaya kwa Mbeya City.
Mpaka sasa hali ni mbaya kwelikweli. Adili Bua alihusika,
Sasa tuone penalty hiyo ya pili wakiipata kwenye mchezo kikosi cha Mbuni. Haya, Buka Babundala. Bundala amecheza Jeremia Kisubi kwa mara nyingi.
amekataa mazoea, hataki mazoea, hataki utani. Ndio hicho alichokifanya Jeremia Kisubi. Alikubali kudhalilika katika penalti ya kwanza, hii ya pili amesema brother, huwezi usinitanie.
Alisema Bill Nass kwamba sihitaji mazoea, ndio amechokifanya sasa. Jeremia Kisubi amecheza vizuri upande wake wa kulia, amecheza vizuri ile. Cheza Shabani Ada, Adili Bua ondoka pale, Saif amejaribu kucheza vizuri kabisa. Mija ameingia kwenye mchezo. Haya, kona hiyo Mbeya City wanaipata. Haya, imeanza Mtikila amecheza mlinda mlango Kasanga Samuel. Sulema ameianza kwake Hija Nunda. Imekwenda nje ni ya kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbuni Football Club. Umiliki ni kwa Mbeya City. David Mwasa ameituma Mario. Hambo Kisemo Ipopo ameilinda mpaka kwa Samuel Kasanga. Haya, umemtoa katika nafasi. Amecheza nini yule? Saifu Adamu amecheza nini? Ilikuwa ni zawadi nono kabisa, ameanguka mbele yake. Pobuka Babundala. Geuka vizuri. Naondoka sasa Rasmus Aidan. Salum Rajab. Dakika tatu zikionyesha kukamilisha dakika 90 za mchezo kutoka katika jimba la Sheikh Mabedi hapa mkoani Arusha. Mapinduzi ya kisoka yakiendelea ndani ya TV3. Mbuni Football Club mabao mawili, Mbeya City bao moja. Said Mtikila amisha upande kumtafuta Shabani Ada, pia amekuwa ni mrefu, ni faida kwa upande kocha Mbuni. Taratibu digi digi, Yunus Lema beki ya Kichaga kijiandaa kurusha boli.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu sana katika klabu ya Mbuni FC, Yunus Lema alianza na timu ikiwa ligi ya mkoa, akapanda nayo First League na sasa uko nao Championship, na amekuwa akionyesha ubora ule ule kwa miaka yote ambayo amedumu na timu yake ya Mbuni FC.
Haya, inaanzwa David Mwasa. Mbeya City akijaribu kupushi mashambulizi. Rasmus Aidan, Mwasa David imetumwa mahali kule, ingilia vizuri Wallace Kiango, ameingia tena. Imeanza na Ntobi kwake Fred Mlelwa, imetumwa iko juu ile, Luka kichwa amecheza Mbokise Mwaipopo. Samson Madereke ameingia kwa nguvu ile. Kwa upande wa kikosi cha Mbuni Football Club. Ameianza Salum Rajab, iko juu ile. Luka katika nafasi, Mwangosi ametokea tena. Kamata vizuri Jeremia Kisubi. Ana njaa leo Mwangosi. Dakika 90 za mchezo zimeweza kukamilika. Kikosi cha Mbuni Football Club akiwa katika hali za nyumbani wamepata nafasi ya kuweza kushinda mchezo na kuweza kukusanya alama tatu. Haikuwa nzuri katika mchezo uliopita dhidi ya kikosi cha Kengo Ugenini. Wamelipa kisasi kwa wanambea wenzao na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1 kutoka katika dimba la Karatu hapa.
Ni alama tatu zingine ambazo zinaongeza ama zinarejesha matumaini makubwa kwa upande wa Mbuni FC baada ya kutoka kupoteza mchezo uliopita. Sasa wanavuna alama ambazo zinawafanya pia zinawasogeza juu kwenye msimamo wa ligi ya NBC Championship. Wakati huo Mbeya City wakishindwa kutumia nafasi zile ambazo wamezitengeneza na kuifanya sasa Mbuni FC kuweza kubakisha alama zote tatu nyumbani. Ni ushindi ambayo kwa upande wa Mbuni FC ina maana kubwa. Kumbuka walikuwa na alama 21, sasa wanasogea mpaka kuwa na alama 24 na kuendelea kuongeza ile vita kati ya timu ambazo zinawania kupanda daraja kwa msimu ujao.
NBC Championship League 2023-2024.